Mimi nashangaa kwa sababu gani malighafi ya kiwanda hichi, ndugu zangu, shemeji zangu Wagogo wanaofuga ng'ombe, watani zangu Wasukuma na Wanyamwezi wanaofuga mang'ombe, wale ng'ombe wakijisaidia, hii ni malighafi ya hapa. Kwa hiyo maana ina multiple profit. Ukiachia mkulima yule mfugaji mdogo mdogo, kinyesi chake kinakusanywa, kuna mtu mwingine atakuwa tender, anachukua malighafi analeta hapa. Manake hata kile kinyesi wafugaji wetu leo hii wanaweza kufanya juhudi kubwa ya kuhakikisha mazizi yao yanatengenezwa vizuri, kukusanya kile kinyesi cha ng'ombe kuja hapa kiwandani. Kwa hiyo mkulima au mfugaji atakuwa na faida nyingi zaidi. Kwanza anafuga mfugo wake, lakini kile kinyesi cha mfugo wake ni malighafi ya kiwanda hichi. Tumeenda kuona kule Shehena, karibuni mnahitaji karibu tani milioni 1.5 kwa mwaka. Sisi wa Tanzania manake tukishindwa kuitekeleza, manake tutakuwa tuna matatizo binafsi. Na mkuu wa wilaya, hichi kiwanda kiko kwako, naomba nikwambie tutahangaika na kiwanda hichi. Tutahangaika nacho, hatuwezi kukubali hata kidogo. Naomba niwaambie kipindi hichi mimi niko waziri wa viwanda, tutaelewana vizuri. Sio kiwanda hichi, viwanda vyote lazima tulinde viwanda yetu Tanzania. Hatuwezi, tutakuwa kama ni wagonjwa. Rais anahangaika afu viwanda tusivilinde, haiwezekani. Nawashukuru sana.